Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa mkoani Dar es Salaam wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu hatua za mamlaka kuwafungia leseni madereva wanaosababisha ajali katika maeneo kadhaa hapa nchini. Wakiongea na EATV, baadhi ya madereva wamesema adhabu hiyo inaweza kupunguza ajali nchini, huku wengine wakiona haijakaa sawa.
Naweza ikasaidia kwa kiasi, kwa sababu hizi adhabu labda zinazotolewa sasa hivi 30,000 30,000 inaonekana labda kama ni ndogo. Ila kwa adhabu hizi labda kufungiwa leseni kidogo itapunguza ajali, kwa sababu dereva atakuwa atahofia kwamba pindi ninapofanya kosa nitafungiwa leseni au labda nitawekwa ndani. Kwa hiyo kidogo inaweza kapunguza ajali.
Mimi naona ukinyang'anywa leseni sio ndo labda umeondoa tatizo la barabarani. Yaani huyu kwanza barabarani ni ajali inapunguzwa na dereva mwenyewe kuwa makini barabarani. Lakini umakini zaidi wa dereva mwenyewe ndo unaondoa nani ajali barabarani.
Yaani inatakiwa kwamba hata kama umenyang'anya leseni inategemea na kosa lenyewe kwamba kwa sababu hata kama wenyewe matrafiki, hata kama umenyang'anya leseni, inategemea na kosa lenyewe. Na mpaka unanyang'anya leseni. Unaweza kwa kweli umeua ajali, lakini inategemea na ajali hiyo ipo katika mazingira gani. Sababu kuna unaweza kuwa umeendesha gari kukosa breki au umefanyeje, umemgonga mtu, je, ndio ina hakika kwamba mtu umchukue leseni yake umnyang'anye?
Tuendelee na Kurasa. Wazee wa kata ya Kipengere wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wameitaka jamii nzima kushirikiana katika jitihada za kutunza na kulinda mazingira yanayowazunguka. Hayo yamebainishwa mara baada ya wazee hao kufika katika hifadhi ya wanyamapori ya Tawa Mpanga Kipengere baada ya kujionea jitihada zinazoendelea kufanywa na mamlaka hiyo.
Utalii ni maeneo mazuri. Tumekuja kumuunga mkono rais wetu ambaye anahimiza sana mambo ya hifadhi ya mazingira pamoja na utalii, na sisi tukirudi na kuhamasisha.
Nikuja kuona kwanza mazingira yenyewe kweli yamenifurahisha kabisa, ambayo itakuwa ni historia katika maisha.
Kwa upande wake, mwongoza wageni ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, Innocent Makombe, amewapatia historia wageni hao kutoka Kipengere juu ya hifadhi hiyo.
Mpanga ni mzee maarufu ambaye alichukua maarufu ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere, ambaye alikuwa maarufu kama Mzee Mpanga Bule. Katika makazi yake alijenga miti, alikuwa na miti mbalimbali ya matunda, misonge ya vivuli.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Karakata, kata ya Kipawa wilayani Ilala jijini Dar es Salaam wamepaza sauti ili kuweza kutengenezewa kivuko katika mifereji inayokatiza katika mitaa yao. Wamesema kuwa kipindi cha mvua wamekuwa wakilazimika kuzunguka mbali, hasa wanafunzi wanapokwenda shule na upatikanaji wa usafiri kuwa mgumu.
Tatizo letu na kero kubwa ni mazingira, miundombinu yetu sio mizuri. Ukiangalia huu mfereji unaouona hapo, kwa kule nyuma umejaa. Sasa unapokuwa umejaa mchanga, huwa maji yanarudi yanaingia kwenye majumba ya watu. Shida kubwa ni miundombinu.
Yaani vyombo vinakuwa vinaharibika sana kwa sababu unajua maji na pikipiki unakuta inakuwa inaharibika sana kwa sababu maji ya chumvi, alafu pikipiki huwa ina maana haitaki maji ya chumvi. Wateja kikweli wanakuwa wanalalamika sana kwa sababu wao wenyewe kwanza ukimpitisha hapa unakuta kwamba anachafuka, alafu wewe mwenyewe pia chombo kinachafuka, unakuta chombo kinaharibika mara kwa mara.
Binafsi tunapata sana tabu katika maeneo haya, sana sana mvua inaponyesha, kwa sababu hata watoto nakuta katika hii shule, kuna shule pale tunapata sana tabu kuwapitisha, yani mvua inakopo inaharibu sana miundombinu ya hapa. Hapa naona kama serikali kama ikiwezekana fanye chochote kitu kwa kuweza kutusaidia katika kuimarisha hizi sehemu. Mimi naamini serikali ikiamua kitu chake hamna kitu ambacho kinachoweza kushindikana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.